Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali.
Katika utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, pia ina wajibu wa kutoa elimu kwa umma kuhusu utekelezaji wa majukumu yake. Hivyo basi, mamlaka kupitia wataalamu wake imetembelea na kutoa elimu kwa wanafunzi wa masomo ya udaktari wa Chuo Kikuu cha Kilimanjaro Christian Medical University College KCMUCo kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Meneja wa ofisi ya Kanda ya Kaskazini Eliamini Mkenga anaelezea ni kwa nini mamlaka imewafikia wanafunzi wa masomo ya udaktari.
Mamlaka tumekuwa tukitoa mafunzo haya kwa madaktari wanafunzi katika vyuo mbalimbali hapa nchini kwa ajili ya kujenga uelewa wa shughuli zetu ambazo tunafanya kama mamlaka katika maabara zetu ambazo zinakuwa na uhusiano kati yetu na madaktari. Shughuli zetu tunazofanya ambazo zinahusiana na madaktari moja kwa moja ambazo tunaieleza katika mafunzo ni aina ya sampuli na aina ya chunguzi ambazo tunafanya. Tunafanya chunguzi katika kutambua sumu, katika kutambua madawa iliyosababisha magonjwa, katika kutambua vimeleo vilivyosababisha magonjwa, lakini pia tunafanya sampuli mbalimbali ambazo zinaweza zikaisiwa. Kuna aina mbili za sumu, kuna sumu za bahati mbaya na kuna sumu za makusudi. Kwa hiyo tunatambua kama sababishi cha magonjwa au cha kifo ni imetokana na aina ya sumu. Lakini katika hizi sumu tunazochunguza kuna sumu ambazo zinatokana na vyakula, kuna sumu za asili, kuna sumu zinazotokana na madawa yaliyotengenezwa viwandani. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho kikifika tunajua kwamba ndicho kimesababisha kifo. Lakini katika sumu hizo pia tunafanya uchunguzi wa kiwango cha kilevi kutambua aina, na kuna sumu ambazo zinasababisha kuonekana kama mtu ni mtumiaji wa kilevi, lakini sababu yake ni kutumia madawa hata ya hospitali ambayo wametumia kinyume na maelekezo ya madaktari. Kwa hiyo umuhimu wa mafunzo haya kila siku tunavyofanya ni ili kurahisisha katika shughuli zetu katika uchunguzi wa kimaabara, kutambua aina ya sumu ambayo inapelekea kusaidia katika matibabu, inasaidia katika haki wakati kama imetokea mtu amekula dawa sumu kwa bahati mbaya au dawa amezidisha kwa bahati mbaya, ili aweze kupata matibabu yake vizuri. Lakini pia kama kuna mambo ambayo yanahitaji uchunguzi wa kipolisi inasaidia sana, kwa sababu baada ya mafunzo haya wanafunzi wanaelewa ni aina gani ya sampuli, ni kiasi gani cha sampuli waweze kuchukua ili tuweze kufanya huo uchunguzi. Lakini pia kwa sasa hivi katika matibabu ya binadamu tunatumia teknolojia ya DNA katika kutambua kama mtu anahitaji kubadilishiwa kiungo chochote katika mwili, kama kuhamisha figo ya mtu mwingine kupeleka kwa mtu mwingine, ni lazima kuangalia kama vile vinasaba vinaingiliana. Kwa hiyo mafunzo haya yanasaidia kujenga uelewa wa madaktari katika kufanya kazi. Lakini pamoja na hayo, tunafanya uchunguzi wa kimaabara kutambua ubora wa aina ya maji ambayo yanatumika katika kutibu wagonjwa wenye matatizo ya figo. Kwa hiyo tunaangalia kiwango cha ubora wa maji ambayo yanatumika kwa ajili kusafisha figo, lakini pia tunaangalia ubora wa usafishaji kwa baada ya maji yale yanayosafisha. Tunafanya hivyo kwa kuzingatia kanuni ambazo zipo katika taratibu zetu za afya katika wizara. Kwa hiyo serikali imewekeza na mamlaka imepanga bajeti kila mwaka kuhakikisha kwamba inawafikia wanafunzi madaktari na madaktari, kuwaelekeza na kuwafahamisha shughuli za kila siku za mamlaka katika maabara zake, ikiwa ni pamoja na kuchunguza sampuli mbalimbali ambazo zinachukuliwa na madaktari hao, ili wajue ni kiasi gani cha kuchukua na ni sehemu gani wachukue, kwa simu gani ambao wanafikiri kwamba inawezekana ikawa ndio iliyosababisha sababu. Sasa katika maelezo yetu ni kwamba tunawaeleza tekniki mbalimbali ambazo wanaweza kutumia, lakini pia kueleza namna bora ambayo wanaweza wakachukua zile sampuli ambayo inairishia serikali katika utekelezaji wa shughuli zake. Haki jinai zile zote zinafanyika kwa sababu ya sampuli kama zimechukuliwa kwa ustadi wa kuelewa nini kichukuliwe, lakini pia matibabu. Tumeshiriki sana katika kupima hizo sampuli na kutoa maelekezo nini kitumike Kwa ajili ya kujua ni aina gani ya sumu ambazo tumezipata baada ya kuletewa sampuli sahihi kutoka kwa hiyo, na inarahisisha sana mamlaka na maabara zake na wataalamu wake kuweza kupata majibu sahihi na ambayo yana ubora kulingana na mazingira yaliyoko. Katika mafundisho yetu haya tunaeleza namna ya kutunza hizo sampuli, namna ya kuzibeba, namna ya kuzipeleka na namna ya kuzihifadhi katika hatua mbalimbali kabla ya kuwasilishwa maabara. Lakini pia wale wataalamu wanaochukua wanatakiwa tu watoe historia ya jinsi walivyoona mgonjwa alivyopokelewa, hatua zote walizochukua, kwa sababu hiyo inasaidia sana wachunguzi wetu wa kimaabara waweze kupata majibu ambayo yenye manufaa kwa taifa na yenye manufaa kwa watu walioomba kufanyiwa uchunguzi huo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii na haswa hii jamii ya upande wa madaktari kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu mafunzo yetu tunayotoa kwa ajili ya uelewa na utendaji bora wa shughuli zao za kila siku katika kuchukua sampuli.
Nao wataalam kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali wanaelezea majukumu mbalimbali ya mamlaka hasa yanayolenga madaktari.
Naitwa Kagera Zakaria Ngweshemi, ninatokea Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali Dar es Salaam, na ni kaimu meneja katika maabara ya sayansi jinai sumu au toksikolojia kwa lugha nyingine. Tupo hapa mjini Moshi katika chuo hiki cha KCMC kwa ajili ya mafunzo kwa madaktari katika ngazi mbalimbali, na mafunzo haya kwa kweli ni muhimu sana tukifahamu kwamba madaktari ni wadau muhimu katika swala zima la tiba pamoja na swala zima la haki jinai. Mkemia Mkuu wa Serikali tunapenda kumshukuru sana kwa kuandaa mafunzo haya ambayo kwa kweli yamekuwa ni ya muhimu na amekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu tumeweza kutoa mafunzo kwa madaktari kwa upande wa tiba. Kwanza kabisa nikielezea kwa upande wa tiba ni kwamba madaktari ndio watu muhimu sana tunaotegemea katika swala zima la tiba hapa nchini ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania. Basi kwa kuwaelimisha na kuwakumbusha kwamba Mkemia Mkuu wa Serikali ni msimamizi wa kituo cha kuratibu masuala ya tiba, masuala ya sumu nchini, na katika swala hilo tunaamini kwamba madaktari tunategemea ndio watu wa kwanza wanaopata wagonjwa hawa ambao wamepatwa au wamewekewa sumu na wanatakiwa maisha yao yaweze kuokolewa. Kwa hiyo Mkemia Mkuu wa Serikali kwa kuwepo maabara ya toksikolojia amejipanga vyema na tumeweza kuwaelimisha madaktari kwamba sampuli ni lazima zichukuliwe mapema na kuwasilishwa maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ili tuweze kuchunguza chanzo cha sumu au aina gani ya sumu, na hapo baadaye kuwashauri madaktari kuweza kufahamu ni antidote ipi ambayo itatakiwa kupatiwa mgonjwa ili kuweza kutibu matatizo ambayo yanasababishwa na sumu hiyo. Hiyo antidote kwa lugha nyingine ya Kiswahili inaitwa kijiua sumu kwa lugha rahisi ya Kiswahili. Lakini vile vile madaktari ndio wanaotoa tiba kama nilivyosema hapo awali, na katika tiba kuna dawa za hospitalini ambazo zinatumika. Hizi dawa za hospitalini, dawa zingine ni hatari sana katika matumizi, na wakati mwingine wagonjwa hawasemi ni nini alimetumia kabla ya kuja hospitalini. Kwa katika tiba tumeweza kuwajulisha madaktari kwamba tiba waendelee kutoa tiba sahihi na kuweza kufahamu historia ya mgonjwa ili kutosababisha vifo ambavyo sivyo vya lazima. Na tunafahamu kabisa kwamba kuna Watanzania ambao wanaweza kuwa wana tabia kutumia dawa bila maelekezo ya daktari. Tunawashauri waweze kufuata maelekezo ya daktari na wasitumie dawa bila maelekezo ya daktari. Na kwa upande wa jinai tunafahamu kabisa kwamba madaktari ni wadau wakubwa wa haki jinai kama vile ilivyo kwa Mkemia Mkuu wa Serikali, na tunaamini kabisa kwamba sampuli zote ambazo zinachukuliwa mahospitalini kwa ajili ya kuchunguza kubaini chanzo cha kifo kwa mgonjwa ni kwamba madaktari ndio huchukua sampuli zile na wanaziwasilisha kupitia jeshi la polisi kwa Mkemia Mkuu wa Serikali ili tuweze kubaini chanzo cha kifo. Na sampuli zile basi tumeweza kuelezea ni aina gani za sampuli, aina za sumu, vilevi vinavyoweza kutumika Na vinakaa muda gani katika mwili na aina gani ya kiungo ambacho kinatakiwa kichukuliwe kwa ajili ya uchunguzi wa sumu ambao utafanyika katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Faida itakayopatikana kwa kuwepo kwetu hapa ni kwamba wananchi watafaidika kwa kupata tiba sahihi, lakini pia madaktari nao watapata faida ya kufanya tiba sahihi kwa kutumia viua sumu sahihi na kupunguza matukio ya sumu yanayopelekea watu kufariki au kupata maafa ya kudumu kutokana na tiba ya ujumla inayokuwa imetolewa kutokana na kukosekana kwa ushauri au ufahamu wa kitu kilichosababisha sumu. Kwa hiyo pia kitakachopelekea faida nyingine itakayopatikana ni pamoja na kufahamu kwa urahisi kitu kilichosababisha tukio la sumu, ambao mara nyingine sio lazima sana madaktari wetu wanapotibu wawe wameelewa ni kitu kipi kilichosababisha tukio la sumu kwa mwathiriwa. Wito wangu kwa madaktari hawa ambao wamepata elimu leo na lakini wale ambao wanashiriki katika tiba ni kuendelea kukitumia kituo chetu cha kudhibiti matukio ya sumu kupata ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuchunguza aina za sumu, lakini pia kujua aina ipi ya kiuatilifu ya kiua sumu kinaweza kutumika, vile vile na kuweza kujua aina sahihi ya mwongozo wa tiba unaotakiwa kwa ajili ya tukio la sumu.
Lengo na mafunzo haya, nimewasilisha mada ambayo inahusu ufahamu zaidi wa teknolojia ya vinasaba vya binadamu na matumizi yake, lakini nikiweka mkazo zaidi kwenye udhibiti wa uchukuaji, ufungashaji na usafirishaji wa sampuli kwa ajili ya uchunguzi. Tunafahamu kwamba vinasaba vya binadamu vina matumizi mengi katika utatuzi wa changamoto. Changamoto hizo zikiwemo changamoto za kiafya na changamoto za uchunguzi wa makosa jinai. Kwa mujibu wa sheria ya vinasaba ya mwaka 2009, sheria namba 8 ya Bunge, madaktari pia ni moja kati ya wataalamu ambao wametajwa kwenye sheria kama ni sampling officer. Kwa hiyo pia nao wana jukumu la kufahamu taratibu za uchukuaji wa sampuli, ufungashaji, lakini pia usafirishaji. Lakini katika mafunzo yetu ya leo tulipata fursa ya kukutana na madaktari, tukabadilishana uzoefu na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa sheria ya vinasaba vya binadamu. Lakini tumepata muda mzuri wa kujadiliana na kukumbushana wajibu wa madaktari katika kutekeleza sheria ya vinasaba vya binadamu katika matumizi ya sampuli hizi katika utatuzi wa changamoto za kiafya. Tunafahamu kwamba madaktari pia wanahusika katika uchukuaji wa sampuli ambazo zinahusiana na uchunguzi wa makosa ya jinai. Kuna baadhi ya sampuli kwa mujibu wa sheria anayeruhusiwa kuchukua ni daktari. Sasa katika presentation hizi tumewakumbusha wajibu wao kama wataalamu wa afya kuzingatia miongozo na taratibu za uchukuaji wa sampuli pale ambako wanahusika katika uchukuaji wa sampuli ambazo zinahusiana na makosa jinai. Lakini pia tunafahamu majukumu ya madaktari, mbali ya kutibu pia wana jukumu la kufanya tafiti. Kwa hiyo sheria ya vinasaba vya binadamu imetoa maelekezo na imetoa mwongozo namna ya kufanya tafiti zinazohusiana na matumizi ya sampuli za DNA. Kwa hiyo tumewakumbusha madaktari wajibu wao kama watafiti kufuata taratibu, kuomba vibali vya kufanya utafiti katika masuala haya ambayo yanahusiana na uchunguzi wa vinasaba vya binadamu. Lakini pia vinasaba vinatumika katika tiba. Sasa hivi mabadiliko duniani yametokea katika kiwango kikubwa. Matibabu sasa katika magonjwa yasiyoambukiza kama saratani, vinasaba vya binadamu vinafanya kazi kubwa, kwanza katika ugunduzi wa magonjwa hayo, lakini pia katika utoaji wa tiba zinazohusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kwa siku ya leo katika mafunzo haya tumekumbushana na wataalamu wenzetu wa tiba wajibu wao kama madaktari katika kufanya hizi tafiti, na ili tafiti hizi ziwe zina tija kwa wananchi, basi wazingatie miiko na taratibu ambazo zinatakiwa kufuata wakati wa kufanya tafiti, lakini pia wakati wa matumizi ya hizi sampuli za vinasaba vya binadamu katika ugunduzi wa magonjwa. Kwa hiyo tumewaeleza wataalamu na tukawapa mbinu mbalimbali za kuweza kufanya ili sampuli wanazozichukua ziweze kutoa matokeo ya uchunguzi ambayo yanaweza yakatumika katika kufanya maamuzi juu ya wagonjwa, au pia sampuli ambazo wanazozichukua Kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kama kuna masuala ya uchunguzi wa kijinai, basi sampuli hizo ziweze kufika maabara katika hali ambayo zinaweza kufanyiwa uchunguzi na kutoa majibu yanaweza kutumika na vyombo vingine kwa ajili ya kufanya maamuzi. Napenda nitoe wito kwa madaktari wanafunzi, lakini pia kwa madaktari wanaoendelea na majukumu yao, wawe mabalozi wazuri katika matumizi ya sampuli za vinasaba vya binadamu, kwa maana wote tunafahamu matumizi sahihi ya sampuli za vinasaba vya binadamu, basi tunapata matokeo chanya kwa ajili ya utatuzi wa changamoto mbalimbali kwa kutumia teknolojia hii.
Naye mwalimu wa masomo ya udaktari katika Chuo Kikuu cha KCMUCo anaelezea uhusiano wa kimajukumu kati ya chuo na mamlaka.
Naitwa Dr. Alex Mremi. Mimi ni daktari bingwa katika idara ya pathology ama patholojia kwa Kiswahili. Na vile vile ni mkufunzi ama mhadhiri wa mwalimu wa wanafunzi wa udaktari katika chuo chetu cha KCM College, na pia ninatoa huduma katika hospitali ya kanda ya KCMC. Pathology ama patholojia ni sehemu ya huduma ya kibingwa katika hospitali, na pathology kwa kifupi inadili na ubainishi ama uchunguzi wa magonjwa. Nitatoa mfano. Mgonjwa anapotoka nyumbani, kwa kawaida kabla hajaanza matibabu anahitaji kufahamika ana ugonjwa gani. Kwa hivyo pathologist ni daktari ambaye amebobea katika kujua huyu mgonjwa ana ugonjwa gani, na hivyo baada ya kujua ana ugonjwa gani, yule mgonjwa anaendelea na matibabu. Kwa hivyo tunadili hasa na kujua mgonjwa ana tatizo gani. Mathalan, mgonjwa anakuja na uvimbe, anahitaji kupimwa kujua ule uvimbe, je, ule uvimbe ni saratani au ni uvimbe, ni ugonjwa mwingine. Kwa hivyo pathologist kwa kifupi tunafanya uchunguzi ili kubaini wagonjwa wana matatizo gani. Lakini pia tunashughulikia na uchunguzi wa kubaini vyanzo vya vifo. Kuna vifo vinatokea katika jamii yetu, vingine viko ni tata tunasema au vya mashaka. Mtu amekufa ghafla ama ni mgonjwa amefia hospitalini lakini haijulikani amekufa na kitu gani. Kwa hivyo pathologist kazi zetu ni kufanya uchunguzi wa maiti ama postmortem kubaini huyu mtu amekufa kwa kitu gani. Na vile vile nimeeleza kwamba tunafundisha na saa nyingine tunaenda mahakamani kutoa ushahidi, kwa sababu mara nyingi tunapofanya uchunguzi kubaini chanzo cha kifo, huenda ikawa huyu mtu aliuawa, kwa hivyo ikawa ni sehemu ya uchunguzi kwenda mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi. Ni kwanza ni washukuru ofisi ya mkemia mkuu na serikali kwa ujumla wake, kwa sababu mafunzo haya ni muhimu sana, kwa sababu mimi kama daktari, hasa daktari wa kitengo cha patholojia, tunakutana na hizi kesi. Achilia mbali za hawa watu ambao tayari wameshakufa, hata watu ambao wako hai. Mtu pengine labda amewekewa sumu, mtu pengine labda amebakwa, hajulikani amebakwa na nani. Kwa hivyo hizi kesi zinazohitaji uchunguzi wa kitoksikolojia tunakutana nazo katika majukumu yetu ya kila siku. Kwa hivyo nipende kuishukuru ofisi ya mkemia mkuu kwa ajili ya kuja kutupa haya mafunzo kwa ajili ya wanafunzi wetu, kwa sababu ifahamike kwamba hii ni hospitali ambapo sio tu tunatoa tiba lakini pia tunafundisha. Kwa hivyo hawa madaktari wanafunzi ambao wamepata haya mafunzo, ina maana kwanza itawajengea uwezo, kwa sababu hawa wanafunzi sio tu wanafunzi wale, kuna wanafunzi ambao tayari ni madaktari, ina maana wanafanya mafunzo ya shahada ya pili. Kwa hivyo ina maana tayari ni madaktari ambao wanaendelea na mafunzo ya masters. Kwa hivyo wanapokutana na hizi kesi, ina maana inawasaidia, kwa sababu kwa mfano mtu amebakwa, mtoto amebakwa au mama amebakwa au mtu yote amebakwa, kama daktari unamsaidiaje? Ina maana kwa kuchukua sampuli na vile vile kuzipeleka kwa mkemia mkuu, ina maana utakuwa umetatua hilo tatizo. Lakini sio tu na vile vile kwa mfano jinsi ya kuzihandle zile sampuli, sababu tunajua unaweza ukawa na victim wa mhanga wa vitendo kama hivyo, either ameuawa, Pengine huko unafanya kazi unakutana na kesi kama hiyo, askari wamekuja au umekutana na hiyo mtu ameuawa, unaanzaje? Kwa hivyo haya mafunzo kwa kweli ni yametujengea uwezo, niwashukuru sana na niombe kwamba isiwe mwisho. Yaani ikiwezekana basi hata mwakani ikiwezekana mje tena kwa ajili ya kwa sababu hawa wanafunzi au hata madaktari mwakani kunakuwa na wengine wanakuja, kila mwaka wanakuja. Kwa hivyo kwa binafsi nimeona ni muhimu sana, na hata kwa sisi madaktari na walimu, ina maana tumepata kitu tunaita freshers course. Kitu unaweza ukawa unakijua lakini sayansi sio, tunaita sayansi ni dynamic, kuna mambo mapya yanagundulika kila siku. Kwa hivyo tulikuwa tuna ufahamu lakini tumeongezewa ufahamu mpya. Kwa hiyo tunashukuru sana na niombe basi huu uhusiano ambao tumeuanza basi uwe endelevu, tuwe tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu naamini sote tuna jukumu moja la kuisaidia jamii ya Watanzania. Matarajio yetu ni nini baada ya kupata haya mafunzo? Kwanza ni kuimarika ama kuboresha kwa huduma kuwa bora zaidi. Kwa namna gani? Kwa mfano lile somo linalohusiana na aina za sampuli kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia mkuu. Ina maana tumeshajua au hata hao wanafunzi ama madaktari wameshajua kwamba okay, wakikutana na wahanga wanaohitaji vipimo vya toksikolojia, ina maana watajua jinsi ya kuhifadhi zile sampuli na vile vile jinsi ya kuzipeleka. Inamaanisha hiyo ni huduma itaboreka. Ina maana mwisho wa siku taarifa sahihi zitatoka, kwa sababu kama kipimo kimekuja kiko sahihi, sampuli imetunzwa vizuri, ina maana hata zikichakatwa kule kwenye maabara ya mkemia majibu yatatoka yenye taarifa sahihi. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku huduma bora tunaitarajia baada ya mafunzo haya. Ushauri wangu ni kwamba tuendelee kuwa na mahusiano bora na ofisi ya mkemia mkuu, maana ile iko kwa ajili ya Watanzania. Naamini wao wamekuja hapa kama kuiwakilisha serikali. Kwa hiyo tuendelee, wametuachia address zao, kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana nao na vile vile hata ikiwezekana tukipata muda tuwatembelee kwa ajili ya mafunzo zaidi, kwa sababu naamini mafunzo ya siku moja hawawezi wakatoa taarifa zote. Kwa hivyo ikiwezekana basi tutafanya namna ya kuwaleta wanafunzi ikiwezekana labda wakaja katika ofisi zao ama ofisi zenu za ofisi za mkemia mkuu kwa ajili ya taarifa zaidi, ili kuendelea kupata hizi taarifa na huu ujuzi.
Wanafunzi wa masomo ya udaktari wanaelezea namna walivyoguswa na mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Loveness John Akweso, ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili kwa upande wa taaluma ya macho, na leo tumepata nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza mada kutoka kwenye ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, ambapo tumeweza kujifunza mada mbalimbali, mojawapo ikiwa ni masuala ya forensic investigation, lakini upande wa ufahamuji wa sababu mbalimbali zinazoweza kupelekea vifo, lakini umuhimu wa ushirikishwaji wa maeneo mbalimbali yanayohusika na kujua sababu hizo zinazopelekea vifo vya hawa watu, ili kuweza kusaidia katika utoaji wa huduma zinazotokea baada ya vifo, mfano ufuatiliaji wa haki za msingi za kibinadamu ambazo ni muhimu kwa aidha mtu ambaye amekwisha kufariki kuzipata au ambaye bado yuko hai kuendelea kupata haki zake za msingi. Na nipende kuchukua fursa hii kubwa kuishukuru serikali kwa kutoa mafunzo ya namna hii ambayo yanatusaidia sisi wataalamu wa afya kuweza kutoa yale ambayo ni ya msingi, kuweza kutoa yale ambayo ni ya msingi katika kutoa sababu za msingi zinazopelekea hivyo vifo. Aidha, ni rai yangu kwa watumishi wenzetu wa afya kuendelea kufanya kazi kwa uweledi na kusaidia kuweza kutatua haki za msingi, ikiwa ni pamoja na kufahamu sababu sahihi iliyopelekea mtu kupata changamoto, aidha ikiwa ni kifo au athari ambazo zinatokana na mambo yanayofanana na hayo katika crime investigation.
Sisi kama watoa huduma za afya tunakutana na hii mamlaka ya mkemia mkuu katika sehemu mbalimbali, kubwa zaidi ikiwa katika utambuzi wa magonjwa mbalimbali kama sumu, katika ushahidi, kutoa ushahidi kutokana na sababu mbalimbali za vifo, na Hata katika kuzuia na kupambana na changamoto mbalimbali za kiafya zinazotokea katika jamii zetu.
Nimepata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali ambavyo nadhani ni muhimu sana katika wakufunzi wa hii kada ya afya kama mimi. Nimepata kujifunza namna njema ya kukusanya sampuli katika matukio ya jinai, na pia nimepata kujifunza namna ya kukabiliana na matukio yanayotokana na kunyweshwa sumu au matumizi ya dawa kupita kiasi ambayo yanasababisha sumu mwilini. Kwa hiyo kwa elimu hiyo niliyoipata leo, nadhani nitaweza kuwa vyema katika kazi zangu za baadaye na nitaweza kushirikiana nao vizuri katika kugundua matukio yasiyo sahihi na pia katika kukabiliana na wale watu walionyweshwa sumu au wanaotaka kujiua, mambo kama hayo. Ushauri nilionao kwa wataalamu wa mamlaka ya ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ni kwamba nadhani hii elimu haijawafikia vyema watu ambao hawapo katika vituo vya kujifunzia au vituo ambavyo wanaweza kupata hii elimu kiurahisi. Kwa hiyo nadhani wangeweza kutumia vitu kama matangazo ya TV, magazeti kuhakikisha hii taarifa inawafikia watu, au watumie ile platform wanaweza kuipata pale ambapo janga linakuwa limetokea, watuelezee mambo wanayoyafanya ili kila mtu katika jamii yetu aweze kuelewa umuhimu wa ofisi hii na waweze kujua namna gani inaweza kuwasaidia pale watakapopata changamoto yoyote.
Mimi kama daktari nina wajibu pia wa kushirikiana na wataalamu kutoka timu mbalimbali kama yanapotokea majanga makubwa katika jamii. Kwa mfano, inapotokea ajali na inahitajika utambuzi wa miili au watu waliopoteza maisha, tunahitaji kukusanya sampuli nyingi kwa wakati mmoja, na mimi kama daktari sio mtu wa kukaa tu hospitali na kuhudumia wagonjwa. Naweza nikatoka nikaenda kwenye jamii na nikaenda eneo la tukio, tukashirikiana na wataalamu mbalimbali kama watu kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, polisi na timu nyingine mbalimbali, tukahakikisha tunakusanya sampuli kwa usahihi na kuhakikisha jambo linafanyika kwa haraka zaidi, na utambuzi aidha wa miili au utambuzi wa hizo sampuli tulizokusanya unafanyika katika level ya hali ya juu na kwa muda mfupi.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai. GCLA inasimamia matumizi ya teknolojia ya vinasaba vya binadamu. Chini ya Rais Samia, GCLA tumefanikiwa. Serikali ya awamu ya sita, kazi inaendelea. Ununuzi wa mitambo mikubwa na midogo ili kuimarisha uchunguzi wa kimaabara. GCLA. Uchunguzi wa kimaabara wa sampuli nyingi mpaka tunavuka lengo, kudhibiti uingizaji na usafirishaji wa kemikali hatarishi. Tumeimarisha ubora wa huduma za udhibiti na za kimaabara. Tumesaidia vita dhidi ya madawa ya kulevya. Kazi iendelee. Asante Rais Samia kwa kutushika mkono GCLA. Kazi iendelee. Asante Wizara ya Afya. Kazi iendelee. Hongera watumishi wa